Kikundi hicho kinaongozwa na Kapteni Paul Elia Masei. Ndani ya kikundi hicho kuna watu ambao wamejifunza katika namna mauaji. Hapo kuna redio ambayo hutumika kwa ajili ya mawasiliano pindi kikundi kinapokuwa kimetawanyika. Hapo kuna zana ambazo zinamsaidia komando aweze kuchimba chini ili kufukua mabomu yaliyozikwa ardhini ambayo yalitegwa labda na adui, ambapo wangeweza kudhuru kikundi chetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho kinaongozwa na Kapteni Hezron Geoffrey Kiao.
Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu, Wilaya cha Special Force, yuko tupo kwenye 20. Tuko onyesho wenzako kuendelea.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwata hizo zinazoonyeshwa sasa hivi zinamwezesha askari kupigana na adui katika maeneo yenye majengo huku wakiwa wamejilinda pande zote nne. Kitaalamu kwata hizo zinaitwa tactical assault drill. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho kinaonyesha namna wanavyoweza kusonga mbele, kugeuka mbele na nyuma, kulia na kushoto, na kubadilisha magazini zilizoisha risasi na kuweka mpya, huku wakiwa wanajilinda bila kuruhusu adui kupata upenyo wa kuwashambulia pindi wanapofanya vitendo hivyo. Wataonyesha namna wanapokuwa wanaelewana pindi wanapokuwa wanatekeleza majukumu, na sio tu katika maeneo kama niliyotaja ni majengo au hata katika mapigano ya mjini, namna wanavyoweza kupiga target zitakazokuwa zinaonekana zina madhara kwa kikundi chetu au kwa jumuiya iliyoko hapa. Na hayo ndiyo majukumu yetu pindi tunapokuwa katika maeneo ambapo tupo, tunakuwa tayari kutekeleza majukumu ya namna yoyote ile ambayo yatakuja kwa uharaka. Kikundi hicho kinakuwa muda wote kiko tayari, kimejiandaa silaha pamoja na risasi pamoja na vifaa vyote ambavyo vinaweza vikamwezesha komando kutekeleza jukumu lake lolote lile litakalotokea, ama kwenda kusaidia vikundi vya majeshi rafiki ili kwa ajili ya kuwatokomeza maadui wote ambao wako tayari kwa ajili ya kuliangamiza taifa letu. Vitendo vinavyofanywa sasa ni namna ya kubadilisha magazini zilizoisha kwa uharaka zaidi, huku wakiwa wamejilinda ili kutokuruhusu kushambuliwa wakati mtu anabadilisha magazini kutoka iliyoisha na kwenda ambayo imejaa. Komando watajilinda na watageuka nyuma, watatembea huku wakiwa na ulinzi upande wa nyuma, na risasi hizo zimekuwa zina uelekeo tofauti tofauti. Unaweza ukaangalia silaha hizo zimeelekezwa uelekeo mmoja, lakini kila mmoja ameelekeza silaha yake katika engo anayojua yeye. Kwa hiyo anakuwa tayari kupiga adui aliyoko katika maeneo tofauti tofauti.
Tanganyika. Hapo kuna zana ambazo zinamsaidia komando aweze kuchimba chini ili kufukua mabomu yaliyozikwa ardhini ambayo yalitegwa labda na adui, ambapo angeweza kuuzuru kikundi chetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho kinaonyesha namna wanavyoweza kusonga mbele, kugeuka mbele na nyuma, kulia na kushoto, na kubadilisha magazini zilizoisha risasi na kuweka mpya, huku wakiwa wanajilinda bila kuruhusu adui kupata upenyo wa kuwashambulia pindi wanapofanya vitendo hivyo. Wataonyesha namna wanavyokuwa wanaelewana pindi wanapokuwa wanatekeleza majukumu, na sio tu katika maeneo kama niliyotaja ni majengo au kwata katika mapigano ya mjini. Vitendo hivyo vinafanywa maeneo yoyote ile, hata eneo hili ambalo tupo hapa, endapo itatokea namna yoyote ile ya uvamizi, basi komando wao watajituni kutoka kuonyesha kwata za maonyesho, watajipeleka katika kuonyesha uhalisia wa namna wanavyoweza kupiga target zitakazokuwa zinaonekana zina madhara kwa kikundi chetu au kwa jumuiya iliyopo hapa. Na hayo ndiyo majukumu yetu pindi tunapokuwa katika maeneo ambapo tupo, tunakuwa tayari kutekeleza majukumu ya namna yoyote ile ambayo yatakuja kwa uharaka. Kikundi hicho kinakuwa muda wote kiko tayari, kimejiandaa silaha pamoja na risasi pamoja na vifaa vyote ambavyo vinaweza kukamwezesha komando kutekeleza jukumu lake lolote lile litakalotokea, ama kwenda kusaidia vikundi vya majeshi rafiki ili kwa ajili ya kuwatokomeza watu wote ambao wako tayari kwa ajili ya kuliangamiza taifa letu. Vitendo vinavyofanya sasa ni namna ya kubadilisha magazini zilizoisha kwa uharaka zaidi, huku wakiwa wamejilinda ili kutokuruhusu kushambuliwa wakati wakiwa wanabadilisha magazini kutoka iliyoisha na kwenda ambayo imejaa. Komando watajilinda na watageuka nyuma, watatembea huku wakiwa na ulinzi upande wa nyuma, na risasi hizo zimekuwa zina uelekeo tofauti tofauti. Unaweza ukaangalia silaha hizo zimeelekezwa uelekeo mmoja, lakini kila mmoja ameelekeza silaha yake katika engo anayojua yeye. Kwa hiyo anakuwa tayari kupiga adui aliyoko katika maeneo tofauti tofauti bila kuruhusu kumzuru askari mwenzie. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho cha komando kilichokuwa kinaonyesha kwata za mapigo mbalimbali katika mapigano ya mjini, baada ya kumaliza onyesho lao, watatoka nje ya uwanja katika namna ambayo wanatokaga wanapokuwa katika majukumu ya mapigano. Wanatoka katika nje ya uwanja bila adui kugundua ni wakati gani kikundi hicho kimetoka katika eneo hilo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kikundi hicho wakati kinatoka eneo la mapigano kwa uharaka, kitaingia kikundi ambacho kitakuja kwa ajili ya kufunga zoezi, kuonesha baada ya wenzao kuingia. Kilitangulia kikundi ambacho kilikuja kusafisha njia, kikaja kikundi hicho ambacho kimeonyesha onyesho la na buruzwa, huku wakiwa wamening'inia kwa umakini mkubwa, huku wakiwa wamejilinda.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kukamilika kwa maonyesho hayo, Askari Tarabushi kutoka Jeshi la Polisi Tanzania na kwata za mapigano ya
Tuwapigie makofi wanajeshi wetu, waoneshe zuri sana jeshi letu la wananchi wa Tanzania. Haya, wamemaliza onyesho lao, wanamalizia onyesho lao. Asanteni makomando wetu, asanteni sana makomando wetu, wamemaliza onyesho lao, tuwapigie makofi mengi mengi sana.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, hivi ndivyo sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya Tanganyika na Zanzibar zimekamilika hapa Uwanja wa Uhuru, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Umeona maonesho mbalimbali kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kikubwa tu ambacho unaweza ukaondoka nacho ni kwamba hakika ilikuwa ni siku njema sana. Kutoka Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Peter Luse. Ifuate Ulinzi Channel kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Website yetu www.modans.go.tz. Asante, kuendelea kufuatilia.